Nimetembea mpaka Ngarenaro hapa na hili ni miongoni mwa ghorofa ambalo ni la kimtaa zaidi, ambalo ni la pekee kabisa ambalo linapatikana hapa Ngarenaro, na tunaye mtu ambaye anaishi huku. Mambo vipi?
Ase fresh brother.
Kwema mzee?
Kwema kabisa.
Ndo cha jioni nini?
Eh, ndo jioni, si unajua tena tunatengeneza hichi.
Amnunui?
Ah, tunanunua lakini ndo kama hivyo vinataka viingie jikoni hapa. Eh.
Okay, umeanza kukaa hapa kwa muda gani?
Hapa sasa hivi na mwaka karibia.
Okay, room nyingine ambazo watu wengine wanaishi huwa zinaanzia bei gani?
30,000, 35 mpaka 40.
Kuna 7,000, 10,000 hizo vipi?
Ah, hizo nazo pia zinapatikana mtaa huu.
Shilingi ngapi hizo?
5,000 hadi 7,000 mpaka 10.
Kwa hiyo kwa hapo ni kama doni hivi ambaye uko chini chini, lakini doni fulani.
Eh, kabisa yani. Eh.
Kwa hiyo ili ghorofa unalipia shilingi ngapi kwa mwezi?
Ili ghorofa kwa mwezi nalipia 30,000.
Lina nini na nini ndani? Yani kwa maana ya kwamba yani lina umeme, maji au vipi?
Lina umeme, maji unapatikana hapo chini.
Kwa bei hiyo hiyo?
Ah, maji tofauti. Eh.
Kwa nini kwa Ngarenaro nzima hamna ghorofa lingine la kupanga tofauti na hili? Hili ndo la tofauti la pekee kabisa, hamna lingine.
Hamna lingine, hili hapa ndio la pekee kabisa katika mtaa huu hapa.
Kwa hiyo unawachungulia wenzako kwa chini au?
Kabisa. Eh, hapa kwenyewe naona kwa chini afu napunga upepo wa bahari, si unajua tena. Eh.
Okay, kama ulivyoona hili ni miongoni mwa ghorofa la pekee kabisa la kimtaa mtaa ambalo linapatikana kwa Ngarenaro nzima, na hapa ndipo ambapo anatokea Dogo Janja kutoka na Ngarenaro. Ukisikia Ngarenaro ni pamoja na mandhari na mazingira mazima ambayo yanaonyesha jinsi Ngarenaro ilivyo, au sio? Okay, hii ni lifestyle ya Ngarenaro na ni tofauti sana na maeneo mengine, na huku mara nyingi wanapenda sana kula vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye kuku, kwa maana ya kwamba labda pengine vichwa, miguu, utumbo na vyote hivyo vinaliwa hapa hapa Ngarenaro. Sasa kuna baadhi ya watu ambao tumewakuta wakiwa wanakula. Mama, habari ya leo?
Nzuri, habari ya kazi?
Salama, kwema?
Kwema.
Okay, unaitwa nani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi naitwa Zainabu.
Ehe. Unafanya nini hapa?
Niko najiburudisha na vichwa na miguu ya kuku.
Kwa nini unapenda sana miguu pamoja na vichwa vya kuku?
Ni kiburudisho ambacho kinatufaa hapa mtaani kwetu. Saa ingine hata ukiwa una mboga kuja kuchukua utumbo hapo na vichwa ukiwarostia watoto, siku imepita.
Gharama ya mtu ambaye anaishi hapa kwa chini kabisa inatakiwa kama shilingi ngapi hivi kwa mtu ambaye yuko chini kabisa?
Yaani kitani, yani gharama yako kwa siku nzima au kwa ulaji wa hapa kijiweni, yani ukiwa na buku mbili yani unanyanyasa kabisa.
Kwa ulaji.
Yeah. Najua wanatutambua japo wanajifanya wabishi. Ngare tunapotimba wanajua ni mazishi. Life nalo ni hada, wagonjwa hawatapiki, maana ukirudisha chenchi jiulize utakula wapi tena. Hii street kwa chocho, watu hawawazi na mwaga maji ya ukoko, matope dele haya kauke na chafua viatu vya mtoko. Watoto huku hawataki shule, eto naleta mgomo kwa changamoto. Mpangaji chunga mzigo, sije muuliza mwenzako. Atulagi kuku minipe utumbo, wauza mifuko na ndoto zetu ni kufika ng'ambo. Huku shida ni kazi, huku hakuna malazi, huku polisi ni shazi, kimbiza wauza nazi powder. Yeah. Oyo. Imeisha hiyo.